Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Dakika 90 za mtanange mwingine wa ligi kuu ya NBC Tanzania, mchezo uliokuwa unawakutanisha Yanga Sports Club dhidi ya Coastal Union zimetamatika na hatimaye Yanga Sports Club wamefanikiwa kutoa ubingwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania kwa msimu huu wa 2021-2022 ukiwa ndo ubingwa wao wa 28 na wanaendelea kuwa mabingwa wa kihistoria mara baada ya kufanikisha kutoa kombe hili kwa mara ya 28. Simba Sports Club msimu uliopita ilikuwa ni safari yao ya 4 kutoa ubingwa mfululizo, na msimu huu kama wangefanikiwa kutoa ubingwa basi ingekuwa ni mara ya 5 mfululizo, lakini Yanga wamekatiza mbio za Simba kuchukua ubingwa kwa mara ya 5 mfululizo, na Yanga sasa kijiti hicho wamekichukua ni zamu yao. Je, watafanikisha kutoa ubingwa mara 4 kama kwa Simba ilivyokuwa? Yote ni yale yatakayoendelea misimu ijayo. Moja kwa moja ni uzungumzie ubingwa wa leo ambao umeanza rasmi kwa Yanga. Simba waliitwa mabingwa wa nchi, sasa Yanga wataitwa mabingwa wa nchi na mabingwa wa kihistoria mara baada ya kufikisha pointi ambazo hazifikiwi na timu yoyote. Wana jumla pointi 67 na timu inayofuatia wakishinda michezo yote wataishia pointi 66. Na hii ni mara baada ya kuiadhibu Coastal Union mabao 3-0 katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, mchezo ambao umeanza majira ya saa 2:30 usiku. Ushindi wa Yanga umechangiwa na mabao mawili ya Fiston Kalala Mayele, lakini pia na bao moja la Chico Ushindi wa Kubanza. Kwa mara ya kwanza anafunga katika michezo ya ligi kuu ya NBC Tanzania tangia kusajiliwa kwake ndani ya timu ya Young African kupitia dirisha dogo la usajili kwa msimu huu. Niseme kwamba Fiston Kalala Mayele ametimiza jumla ya mabao 16 na ndiye kinara wa ligi kuu kwa upachikaji wa mabao, akifuatiwa na George Mpole wa Geita Gold mwenye mabao 15. Niseme kwamba Fiston Kalala Mayele amefikisha idadi ya mabao ambayo yalifungwa msimu uliopita na kinara kwa msimu wa 2020-2021 ambaye ni John Raphael Bocco. Lakini niseme kwamba Fiston Kalala Mayele bado anayo nafasi ya kufunga mabao mengi zaidi ya hayo kwa sababu michezo iliyobakia ni michezo mitatu. Tukiangazia kile ambacho amekisema Haji Sunday Manara mara baada ya matokeo hayo Yanga dhidi ya Coastal Union, kaposti matokeo hayo katika ukurasa wake wa Instagram na kuandika hivi: alhamdulillah, akiweka emoji za kuomba na anasema hivi, hatimaye yametimia, we are champion, asanteni wananchi. Lakini posti ambayo aliposti kabla ya mchezo huu akizungumzia yale atakayoyafanya endapo Yanga watakuwa mabingwa, basi nitaomba nikukumbushe yale aliyoyasema kabla ya mchezo. Anasema hivi, achana na mitupio ya polo ya US, akiweka emoji mbili za kukela. Anasema hivi, ikitokea leo Mungu ametujalia tumeshinda ubingwa msimu huu, kuna watu wajiandae kuhama mitandaoni kwa muda. Mimi kikeni kwangu ni Mzaramo na ninanongwa kweli kweli, na upenda kuweka deka jahega kwa kila mtesi wangu. Mimi ni aina ya watu wanaoamini kweli kweli kuhusu Al-Kiswas Hokun, hususan kwa wazwazwa na mapoyoyo. Akisema Al-Kiswas Hokun anamaanisha kisasi, kwamba kisasi ni haki kwa yule aliyekosewa. So kisasi ni haki kwa aliyekosewa, anaweza akalipa kisasi. Ndivyo alivyomaanisha. Aliandika neno la Kiarabu hapo. Akaendelea tena kwa kusema hivi, nilidhalilishwa hata Yanga ilipo draw tu msimu huu, na wengi walikuwa wanasubiri tukose ubingwa waje kunitusi huku Instagram. Sasa mjiandae, nitawatia adabu kisawasawa. Wananchi, kesho naanza kuwafyatua kila eneo watesi wangu wote, hususan wale vidhabadhabina. Sijui ni nani aliwaaminisha Makolo watashinda champion msimu huu. Simlitaka mnicheke, subirini shughuli sasa, labda muende kwa waganga wa kishetani kuzuia ubingwa wetu, otherwise mtatia adabu this time. Ubingwa huu kwangu una maana kubwa kuliko championship yeyote ile niliyowahi kushinda kama msemaji. Ni maalum sana, ni zaidi ya special. Ngoja tusubiri usiku nisimalizie uhondo. Lakini baada ya Yanga kutoa ubingwa ameandika maneno machache, lakini kama tunavyofahamu Haji Sunday Manara na nongwa zake, kesho ataandika makala nyingi zaidi akiuzungumzia ubingwa huu. Na maneno machache baada ya matokeo anaandika hivi: alhamdulillah, hatimaye yametimia, we are champion, asanteni wananchi. Hayo ndio aliyosema Haji Sunday Manara kabla na baada ya mchezo, na Yanga ndio mabingwa wapya wa ligi kuu ya NBC Tanzania kwa msimu huu 2021-2022. Kufuatana na haya ambayo ameandika katika ukurasa wake wa Instagram, utakuwa na maoni yapi? Unaweza ukashare kwenye upande wa comment, comment section. Asante.